Nimeishi nimekupatia heshima yako kama mwanaume wangu.
Mkanitusi. Ukasema hao ni wachawi watawaroga.
Juu wewe ndio baba ya watoto wangu, wewe ndio ninajua.
Ukasema Wajaluo ni warogi. Sivyo ndio mliongea?
Mimi hata sijaidhalilisha mambo na Wajaluo.
Sivyo ndio mliongea Wajaluo ni warogi?
Sijai, ui, Ngai mwathani one keke orunake.
Ati Wajaluo uchawi imejaa ati hawawezi ishi hivyo. Hivyo ndio mliongea na mama yako.
Jesus.
Sivyo ndio mliongea?
Unaweza ongea hivyo.
Ama nadanganya?
Unajua umebadilika sana. Mimi unadanganya, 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 unadanganya.
The God who is heaven is a witness.
Hukupeleka mahari kwetu na mamangu akachukua.
Mlisema na mdomo wenu. Alikataa. Alikataa.
Bro,
Hakukataa.
Alisema nisikuje.
Omondi, Odhiambo, Odhiambo, Odhiambo.
Hakukataa.
Alikataa kabisa.
Nimetoka far na my husband. Tulikuwa chini tukijuana, tulikuwa poa kabisa. 'Cause mpaka unaona tukafanikiwa tukaenda nje kufanya job zetu, tulikuwa tu poa.
Yes, Canada.
But unajua sijui kama ni mali iliingia mingi ama ni nini. So mtoto wetu all of a sudden akaanza kugonjeka. Alikuwa anasoma, alikuwa poa. She's very intelligent boy. So akaanza kugonjeka kulingana na condition yake, my husband akaniacha.
Yani you just leave a person just because ako in a condition kama hiyo, kusema ukweli.
Songa, songa huko. Songa, unaniboa hata. Songa huko.
Tafadhali bro. You are a man.
Sasa anaenda wapi huyu? Ananiharibia starehe zangu.
Hii ni kiti yangu, mtu akae na huko mwenye
I have my wives here. These are my wives. I have two ladies here. Mimi sijui huyo.
Mwambie, mwambie. Mwambie. Ni kama ajui.
Mimi huyo ametoka wapi?
Kwanza ni mimi hata nashangaa ni kwa
Toka na mtoto wako huyo mwenye unasema ati ni wangu. Mimi sijui mtoto. Kwa nini huko? Nenda mbali.
Bro, tafadhali.
I don't want your issue anymore. Maneno yako sitaki maishani mwangu. No, Mungu gani? Hata mimi naomba Mungu.
Leo wanangu nguvu wanangu badi watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu kwa kweli. Mambo ya huyu mwanamke ambaye anaitwa Judy yamekuwa mengi sana, ila tunazidi kumwombea na tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi tunaweza kumsaidia, sababu yale mambo ambayo ameyapitia kama ametoka Canada kwa kweli ni mambo magumu sana. Just imagine we mwenyewe umezaa mtoto akiwa sawa na hivi kidogo kidogo anakaa kidogo unapata kabisa ashaanza kulemaa, na ndio hivyo mambo yanaenda vibaya, na yeye mwenyewe maisha inaweza kuwa ngumu zaidi mpaka wakati ambapo utegemii hivyo, na yule mtu ambaye ungetamani akusupport kwenye maisha ili mambo yawe sawa, yeye mwenyewe ndo anakudhalilisha, anakuonyesha kuwa una maana kwenye maisha, inakufanya unavunjwa moyo zaidi. Lakini pia aliponitafuta mimi kama Lamonike, kwa kweli jua kabisa naamini Mwenyezi Mungu alinituma kwa watu wengi sana, because watu wanakuja wananiambia, "Lamonike, kwa kweli you are doing a good job." That thing makes me work hard every day. It makes me push, it makes me feel like yes, I'm a God sent. Na thank you for that. Nazidi kunifuatilia, zidi kunisupport, na kama unahitaji msaada wowote, I'm here for you. I'm just a call away, ama I'm just a text away. Please text me tuone vile tutasaidiana, because unajua pia huyu mama alikuwa na wasiwasi mwingi sana, na ndio hivyo naamini kabisa mambo itakuwa sawa, na unaona kabisa na anaendelea kukuja from that side, na naamini kabisa yani moyo wake umeumia sana, na ni vizuri nadhani ningemsaidia ili niweze kumsaidia because singetamani nione huyu mama akipitia changamoto ambazo anapitia kwenye maisha. Kwa kweli ni kitu ambacho kinanivunja moyo, ila naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mama, kwaje?
Hai Lamo, poa sana.
Uko poa? Acha nikusaidie kumsukuma.
Yeah. Asante.
Jaden. Jaden.
Twende hivi.
Acha nisaidie kusukuma. Mama usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah.
I know you're so disappointed na everything will be fine. Sawa sawa.
Yeah, eh.
Usikuwe na wasiwasi. Yeah, so mi naamini kila kitu kina uwezekano na hakuna kitu ambacho kisicho na kitu ambacho kinaitwa msamaha, na kila kitu kinaenda sawa, si ndio?
Wa? Tulikuwa tunakuja mi huyu hata sitaki kumuona actually.
Wewe mnatafuta nini huko nyinyi?
Surely. Ilikuwa tukuje hapa.
Nani amewaleta huku? Mimi hata sitaki kuwasalimia, hata sitaki kuwaona.
Relax, calm down.
Nani amewaleta huku?
I'm here for you, okay?
Wewe mwanaume nani? Umeleta watu kwa nini huku, wafanye nini huku? Mimi sitaki hao watu hapa karibu na mimi.
Tafadhali.
Hata mimi sitaki kukuona, hata mimi sikuwa nataka kukuona.
Na mbona mnakuja hapa? Kwani mnanifanyia setup? Setup ya nini mnanifanyia? Kwani unakuja na hata mtoto ni nani? Mimi sitaki hao watu karibu.
Please, please, achana na mtoto wangu.
Hebu mimi sitaki maneno yenu wallahi.
Bro, tafadhali.
Achana na mtoto wangu.
Mbona mmewaleta hao watu?
Bro, tafadhali.
Nyinyi mnafanya nini hapa? Mnataka nini wallahi mbele kwangu?
Odhiambo, Odhiambo, you are a man.
Mbona mnanifanyia hivyo? Unaniambia nikaa hapa nitulie, kumbe unaniletea setup, unaleta huyu mwenye msijui.
Hata mimi sikuwa najua.
Mimi sitaki huyu mwanamke maishani mwangu wallahi. Huyu mwanamke mimi sitaki.
Sikuwa na
Hapana.
Tafadhali, tafadhali.
Sitaki mimi maneno yenu, hapana.
Odhiambo, Odhiambo.
No. No, hata wewe songa karibu na mimi, hapana. Mbona unanifanyia hivyo, unaniambia nikae mahali na wewe unaenda kuleta hao watu? Eh?
Odhiambo.
Mbona unaleta hao watu karibu na mimi?
Odhiambo.
I don't want this nonsense please in my life. Almost.
Me, I've moved on with my life, please.
Odhiambo.
No, I don't want this, please. I don't want this, please.
Bro.
No, I don't want this, please.
Si ukae chini tuweze kuongea kama wanaume.
No. Now you are making me to sit down, then you are bringing these people, my enemy.
Bro, Odhiambo.
No, I don't want these people in my life.
Odhiambo, Odhiambo.
Hmm?
You are a man.
I'm tired of you. Yesterday you came in my house, you embarrassed me. Huh? From nowhere. And I don't know you where you have come from. No. Me, I've abandoned you. I don't need you. We have separated all along. Huh? Mulinitusi vibaya, mulinitusi vibaya maishani mwangu.
Acha kusukuma mtoto, acha kusukuma mtoto tafadhali. Aki mimi sina maneno.
Vile mulinitusi na mamako. Mimi sitaki maneno yenu, wallahi mbele yangu.
Aki mimi sina mamangu tena.
Mimi sitaki maisha yenu.
Mamangu tena na venye anakupenda.
Hata sitaki vile, sitaki maisha yenu, sitaki maneno yenu mkuje hapana, hata msonge.
Aki please, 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 wachana na mtoto please.
No, bro. Leave me alone, please.
Odhiambo.
Leave me alone. What do you want with these people in my life?
Odhiambo, kuja tuongee nawe kama wanaume tafadhali.
No, we talk what?
Odhiambo. Odhiambo.
What do you want us to share?
No, come I tell you something.
Unataka tuongee nini maisha mwangu?
Bro, come we talk something small.
Ah, no, mimi sitaki maisha. Mimi sitaki maneno ya hawa watu. Kwani mbona unaleta hawa watoto hawa watu kwangu?
Odhiambo.
Kwanza huyu mtoto ni ya nani? Huyu mtoto unaniletea kila wakati.
Mtoto ni wako, huyu mtoto ni wako, situliza na wewe huyu mtoto.
Aje, mtoto wani? Mimi siwezi zaa maishani mwangu.
Aki surely hata
Mimi nilienda kwa daktari juzi. Mimi hata nimepima siwezi zaa.
ati huwezi ati hata vile anaenda kutoa wapi?
Unasema ati nazaa huyu mtoto nizaa mtoto kama huyu. Hebu angalia hata sura yake. Nilikwambia huyu mtoto mimi simjui.
Bro, tafadhali.
Na unasema ni mtoto wangu.
Hata kama hujui,
Sasa
Kuwa na huruma kwa bila.
si lazima afanane na wewe, si anafanana na
unanifuata fuata kwa nini?
Bi
mimi.
Move on with your life, please. Leave me alone. Tafadhali naomba tu kae maisha yako tafadhali. Uniwache tu peke yangu.
Odhiambo.
Mimi sitaki maisha maneno yenu.
Please, respect me then, please.
Vile mlinitusi nikiwa maskini.
Si tukae tu chini
Sasa hivi umeona sasa hivi nimeendelea sasa ndio unaona sasa mnanifuata.
Wenyewe ni kweli mtusi akiwa maskini?
Ndio unanifuata kutoka nje.
Tulianza tukiwa maskini kabisa.
Hapana, no.
Nauliza, ushai mtusi akiwa maskini?
No.
Sijai mtusi, sijai mtusi.
Walinitusi mpaka na mama yao. Mama yako si aliniita mchawi?
Mimi mamangu akina mamangu na venye anakupenda.
Mama yako aliniita mchawi, ananipenda hao. Na mlinitusi nao wakati sikuwa na pesa.
Aki mamangu anakupenda. Kama kuna mtu anakuheshimu, kama kuna mtu anakuheshimu ni mama yangu.
Sasa hivi ukiona nyumba nimejenga sasa ndio umesikia nani amekwambia nimejenga niko tajiri sasa hivi?
Kama kuna mtu anakuheshimu ni mama yangu.
Ndio ukuje kwangu. Mimi sitaki maneno yako walai. Mimi nataka uende zako tu vile ulikuja.
Si mambo na utajiri aki Adhiambo, Odhiambo.
Enda tu zako. Kwa na nini unatafuta kwangu then? Huh? Me, I have no issue with you.
Si tulianza chini, tulianza chini na wewe.
Odhiambo.
Tuanze chini aje.
Ingekuwa ni pesa yako nataka surely.
No, hapana no.
Judy, Judy, let me talk with Odhiambo.
No.
Odhiambo, kuja niongee na wewe.
Bro, unajua maneno yako sitaki hata nini.
Ni sawa, lakini kuja no, kuja tu tuongee bro, tafadhali.
Wewe unanifanyia setup ya nini? Tell me. Hello.
You know, it's good tuweze kuelewana.
Tuelewane aje?
Bro, you know, huyo mtu unaona condition yake ambayo alipo.
Shida iko wapi? Hmm?
Tafadhali, let's allow us to we sit down, we talk, umpatie muda aongee, akuulize kile kitu ambacho kiko moyoni mwake na pia wewe uongee na yeye muweze kuelewana.
Sasa tutaongea nini?
Bro, sometimes
Hatuwezi elewana na huyu tafadhali. Me have move on with my life. Wacha yeye pia aendelee na maisha yake.
it's fine.
Sasa tutaelewana aje kivipi?
Sasa
Na hatuwezi ishi pamoja, hatuwezi kaa pamoja, tutaelewana aje?
hizo properties zote ambazo umenunua pamoja unataka
Au tulinunua na nani? Property gani wewe unaniambia wewe tulinunua na huyo madam? Huyo madam mimi hizi vitu nilinunua peke yangu, walinitusi kwanza mimi ni maskini.
Aki Mungu anajua, Mungu anajua.
Hata aliniwacha nikiwa kama hatuna chochote.
Aki surely, huyu mwanaume tumetoka naye chini.
Lini Judy ulisema tulinunua na wewe?
Aki kapesa zangu sikuwa nakupatia, tuna invest na wewe.
Lini tulinunua? Lini? Wapi? Wapi?
Pesa, mshahara yangu nilikuwa nakupatia mshahara yangu.
Mimi hakuna pesa ulinipea. Lini?
Even I can show you.
Wewe, do you have evidence? Do you have evidence to show?
I have evidence.
Do you have evidence where?
I have evidence, even my M-Pesa statement.
Hakuna mahali unaweza onyesha mbele ya watu. Bro, mimi huyu madam mimi sitaki maishani mwangu.
Surely, surely pesa yangu.
Hizo zote ananiwekelea.
Aki maisha yangu nimechapa na huyu mwanaume nilimpata kama ana kitu.
Hmm? Unaona madam ananiwekelea wallahi mbele ya Mungu.
God ametu bless.
Huyu madam ananiwekelea, yote unaniwekelea.
All of a sudden ameniacha juu ya huyu mtoto.
Kwa nini unaniwekelea tu ulinitumia pesa zako?
Mi sikuwekelei, hata God anaona.
Wakati nilikuwa nateseka niking'ang'ana na mali yangu na kujenga nyumba yangu.
Aki kama nakuwekelea hata Mungu anajua, Mungu anajua.
Hebu tuketi chini tuweze kuongea.
Sasa nini unataka sasa kwa maisha yako?
Hebu keti chini na Judy tafadhali.
Hmm? Lakini mimi hapa maneno yako wewe
Kaa chini tuweze
Surely.
pia unaniweka na maneno menye yaani siwezi.
Aki surely.
Mimi siwezi afford kukaa na huyu mwanamke tena.
Baba Jaden.
Kaa chini tuweze kuongea.
Tunataka kuongea nini?
Yaani Baba Jaden wewe ndio unaweza ongea hivyo.
Na nini unatafuta wewe sasa tukae chini tuongee nini?
Wewe ndio unaweza gai.
Wallahi mbele ya Mungu. Unataka tuongee nini in my life?
Unaweza ongea hivyo.
No, mimi sitaki maneno yako sawa.
Tafadhali please.
Mimi sitaki maneno yako.
Usipige mwanamke.
Mbona unanifuata fuata hivyo?
Isikuwe vita, isikuwe vita. Aki leo nimekuja na
Hmm? Mimi kunifuata fuata mimi sitaki wallahi.
mimi sikufuati, nimekuja leo tujue venye tutasuluhisha juu ya huu mtoto.
Haki please. Kwani unanifuata? Tusuluhishe nini?
Huu mtoto tulizaa na wewe.
Issue gani? Tusuluhishe gani? Mtoto gani? Na nimekwambia mimi hata sizai. Mimi hata juzi nimeenda hospitali ama nikuletee nini? Nikuletee barua yenye niliandikiwa na daktari.
Kaa chini. Kaa chini tafadhali. Ma'am, Judy, kaa chini tafadhali.
Hapana bro. Hata mimi sizai wallahi.
Wacha nikae.
Hata si ati ni
Tusuluhishe tu maneno ya mtoto.
No, okay, ni
disappointment.
Huyu mtoto
sawa. Tukae
Si ati nina
anatuhitaji.
chini tuweze.
disappoint. Si ati ninajiaibisha.
Ni sawa. Tukae chini kidogo. Tukae.
Mimi niko sure. Ni vile naomba tu Mungu anisaidie kuja kuniombea, kuja kunisaidia nipate mtoto.
Huyu mtoto anatuhitaji.
Wallahi mimi sizai maishani mwangu.
Anatuhitaji.
Kaa chini tafadhali.
Ananihitaji nilizaa yeye lini? Ah,
Tulizaa na
Kaa chini.
mimi hata wacha tu nikae chini lakini wacha nisikie bro.
wewe. Surely. Naweza kuwekelea kulingana na venye unanijua.
Yaani kwa niaba, kwa heshima tu yako tu, wacha tu nikae chini nisikie kitu anasema. Lakini mimi sitaki maisha ya maneno yako.
Kulingana na venye unanijua naweza kuwa nakuwekelea surely.
Mimi sitaki maneno yake, unaniwekelea.
Sikuwekelei, sikuwekelei haki, sikuwekelei.
Unaniwekelea aje? Umeenda ukatembea nje ndio unanirudia hapa na mtoto mwenye sijui hata inakaa sura gani hiyo. Hapana, mimi hiyo mtoto ukiniangalia na wewe hata ukiangalia vile anakaa ukiniona mahali natoka, huyu mtoto anakaa wa kwetu.
Huyu mtoto ni wako, I'm 100%. Huyu mtoto ni wako. Ni wako. Mimi najua ni wako.
Hapana, hata mama yangu anajua sina mtoto.
Mimi najua ni wako.
Mama yangu anajua
Kaa chini tafadhali.
Mimi najua ni
vizuri, wazazi wangu wanajua
Judy, kaa
wako. Ni wako.
sina mtoto.
chini tafadhali. Kaa chini Judy.
Hapana.
Ni wako.
Bro, ni kwa niaba yako tu. Kwa niaba yako tu please. Lakini wewe pia usiniweke maneno mingi. Please.
Kaa chini Judy tafadhali.
Kwa niaba yako tu na heshima tu.
Naomba uketi chini. Kaa chini tafadhali.
Haki.
Naam.
Mimi kwa niaba yako tu niambie tu kitu nataka wewe pia.
Odhiambo, Odhiambo, Odhiambo.
Hello, yes, nakupata.
So there's one thing ambayo tunafaa tuongee tuweze kuelewana. So sisi ni wanaume na sisi ni binadamu.
Mimi nakubali mimi ni mwanaume.
Wakati mwingine tunakosana, si ndio? Wewe mwenyewe ikifika level ya kuanza kuargue na kukataa mtoto wako, it's not something right.
Nimkatae aje na mtoto sio wangu? Si mimi nimekwambia all along mimi mtoto sio wangu. Mtoto mimi sijui.
Mtoto ni wako.
Na sijui hata huyu mwanamke.
Hiyo miaka yote nimekaa na wewe.
Tuliwachana kitambo hata kama sijazaa.
Hiyo
Kwani huyu mtoto ulizaa lini unasema hivi?
Mliachana kitambo kabla hujazaa na si aliambia mliachana like 4 months ago.
Tuliwachana kitambo. Yeye anakudanganya 4 months ago.
4 months ago ndio ulirudi
Wewe tuliwachana kitambo. Huyu anakudanganya walai mbele ya Mungu huyo. Mimi sijai huyu mwanamke tuliwachana sijui 10 years ago.
No.
Huyu mwanamke sijakaa naye for long walai.
Tuliachana naye wakati aliona huyu mtoto condition yake imeanza kukua worse.
Kuona aje mtoto aje?
Si unasikia hata anasema ati tulisema hao ni wachawi.
Hapana, no, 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 no. Lini?
Eh? Mama yangu anaweza sema kitu kama hiyo.
Kama mamako si alisema hivyo? Kwani kuna ile wakati mlikuwa na yeye ni kama si kuwa na chochote, mlisema aje? Wachana na huyu maskini. Huyu maskini hana chochote na tena wakwetu ni watu wachawi. Hata aliita mpaka mamangu ati tumeungana na mamangu. Bro, mimi sitaki maneno ya mwanamke. Mimi sitaki mwanamke kama huyu. Huyu mwanamke niliwachana nayo kitambo kabisa. Hata wamenitusi.
Okay.
Ati nisikushike?
Wewe usinishike.
Tafadhali waje.
Utaki nikushike kwa nini?
Tafadhali.
Sitaki maisha yako, si utoke kwangu. Mbona unakuja kwangu tena? Ati usikushike? Mimi sitaki maisha maneno yao.
Mimi sikuji kwako, sikuji kwako, sikuji kwako, nakuja tusuluhishe maneno ya huyu mtoto.
Kwa nini unang'ang'ana na mimi? Kwani wanaume wameisha hii dunia yenye huwezi enda kwao? Ni mimi ndio umeniona?
Ndio maana ulioa wanawake wawili bila na mimi nimetoka mpaka chini na wewe.
Eh? Kwani wewe umeona mwanamke mahali? Umeona nani amekwambia niko na wanawake?
Uko na wanawake wawili, wanawake wawili.
Wapi? Hiyo ni yako wewe ndio unasema. Na mbona unang'ang'ana? Mbona una nini unatafuta kama unajua niko na wanawake?
Tusuluhishe maneno ya huyu mtoto.
Suluhisho gani?
Bro, Odhiambo, Odhiambo, Odhiambo.
Mimi sijui mtoto. Bro, unasikia vile ananiwekelea anasema. Mimi sitaki maneno kama hiyo.
Odhiambo, Odhiambo. Odhiambo.
Maneno hizo unasema zote ni za uongo. Eh?
Guy, ati za uongo, ati za uongo.
Ile wakati tukiona sasa unalia nini? Wacha lia, lia huko.
Wanawake na uko nao.
Sitaki maneno yako.
Wanawake na uko nao mpaka umeweka kwa nyumba yangu yenye mimi tulijenga na wewe.
Lia. Nyumba yako wewe umejua. Wewe unaona umeona wanawake.
Zile manyumba zenye tumefuata na wewe.
Sitaki maneno yako.
Eh? Eh?
Sitaki maneno yako na nataka urudi kwenu.
Wacha kitu ya Mungu, wacha kukana na mtoto.
Enda kwa mama yako. Enda kwa mama yako.
Mimi ni mama yangu.
Mlitutusi wakati tulikaa chini na nyinyi. Unakumbuka ile wakati nikikuja kwenu? Nikileta ng'ombe mlisema mtaki ng'ombe zetu zangu.
Wewe wacha kusikiza maneno ya watu.
Ulisema ati ng'ombe mbili utaki.
Mimi ndio nimekuwa mwanaume.
Nikuuliza hizo ni ukweli anasema?
Ulisema utaki ng'ombe mbili kwenu.
Mimi sikusema sitaki ng'ombe mbili.
Si mlisema?
Eh.
Wewe wacha kusikiza maneno ya watu.
Mkasema utaki nilete mahari kwenu. Mlisema huyu ni maskini.
Wacha kusikiza maneno ya watu. Mimi ndio nimeishi na wewe na sijai kuita maskini.
Sasa hii umeona sasa nimepanda. Sitaki maisha yako walai.
Sijai kuita maskini na nimeishi nimekupatia heshima yako kama mwanaume wangu.
Uliniita. Mkanitusi. Mkasema hao ni wachawi watawaroga.
Juu wewe ndio baba ya watoto wangu, wewe ndio ninajua.
Ukasema Wajaluo ni warogi. Sivyo ndio mliongea?
Mimi hata sijai dhalilisha mambo na Wajaluo.
Sivyo ndio mliongea Wajaluo ni warogi?
Sijai, ui, Ngai mwathani, nĩkĩ kĩũru nake.
Ati Wajaluo uchawi imejaa ati hawawezi ishi hivyo. Hivyo ndio mliongea na mama yako.
Jesus.
Sivyo ndio mliongea?
Unaweza ongea hivyo.
Ama nadanganya?
Unajua umebadilika sana. Mimi unadanganya, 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 unadanganya.
The God who is heaven is a witness. Si mlisema na mdomo wenu.
Hukupeleka mahari kwetu na mamangu akachukua.
Alikataa. Alikataa.
Bro, Omondi,
Hakukataa.
Alisema nisikuje.
Odhiambo, Odhiambo, Odhiambo.
Hakukataa.
Alikataa kabisa. Sema bro.
Odhiambo, mbona unataka kudanganya?
Nasema ukweli.
So kama God is the living testimony, si ndio?
Walinitusi. Yes, even I serve God.
Sikiza. Yes, that's why I'm asking I want to ask a question.
I serve God. Ask me, please.
Odhiambo, kama wazazi walikubaliana mali, mbona unataka kudanganya? Na by the way,
Walikataa wakanitusi.
Hakukataa. Hata babangu angekuwa hai angesimama na mimi.
Wakasema Wajaluo ni wachawi. Hivyo ndio mliongea?
Babangu angekuwa hai angesimama na mimi alisimama kwa ukweli mpaka babangu akikufa aliacha amechukua mali.
Aya ya ya, Nyasaye mae polo malo ng'eyo. Nyasaye mae polo malo ng'eyo. Ong'eyo ni niriambo, ni wacho adier, ni wacho kamano.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ulisema hivyo.
tafadhali
Ongea ukweli.
Lugha gani?
ongea lugha ambayo tunaweza elewa tafadhali.
Inaongea lugha yetu bwana.
Na huyu mtoto ni wako na wacha kukana mtoto.
I'm happy to talk my language. Eh? I'm proud to speak the language.
Wacha kukana mtoto. Huyu mtoto ni wako.
Mtoto sio wangu. Mimi sizai, si nimekwambia sizai bro.
Ulinipata kama sina mtoto. Ulinipata kama sina mtoto.
Sasa wewe unanielewa.
Ukinioa nilikuwa na mtoto.
Nimewambia aje?
Bro, stop being a manipulator tafadhali.
Nimewambia aje?
Be a good person, be a gentleman.
Nimewambia aje? Nimewambia aje wala. Si nimekwambia mimi sizai, hata nimetoka kwa hospitali juzi.
Na ukinioa ulinioa na mtoto.
Nimetoka kupimana. Saa hii juzi.
Ukinioa ulinioa na mtoto.
Mimi sijui hata sijui.
Hii mimba sijapata nikiwa kwako.
No, mimi sijui haya mambo ya mimba. Wa usiniambie mimba.
Hii mimba
Bro,
Sasa nimekaa na wanawake wengi sasa hapa.
sijapata nikiwa kwako.
Mimi hata sina mtoto yeyote nje.
Kama wewe mwenyewe ndio umelea hiyo mimba.
I don't have any child outside.
Wewe mwenyewe ndio ulilea mimba na unajua tulilea na shida kubwa sana.
Nimejaribu kuwa na wanawake, nimejaribu wanawake wote, hakuna mtoto mwenye niko nayo.
Unasahau kesho kenye tumepitia na wewe.
No, you are lying to me.
Eh?
Unanidanganya wala mbele ya Mungu.
naomba tuketi chini tafadhali. Tuketi chini.
Mpaka sasa hivi unanidhalilisha,
Unanidanganya bro, mimi sitaki maneno ya huyu.
Kaa chini, kaa chini.
ako mpaka na wanawake wengine ameweka kwa nyumba.
Sijui simtoe kwangu balai waende. Sasa wanatafuta nini walai?
Kaa chini tafadhali. Bro,
Mbona mnanisumbua hivi?
Anasema ana wanawake.
You are disturbing for nothing. Eh? I have no anything. Sina mali yako.
Nilikuja kwa nyumba nikakupata na kina nani?
Sina mali yako, mnanikujia kwa nini? Ama unataka tuende kwa polisi, tuende kotini basi?
Twende kotini.
Eh? I'm ready to go to the court because this
I'm ready to because of this child.
kaa chini.
nonsense you are telling me ni uongo zote.
I'm ready to do anything because of this child.
So long as you have the evidence, you will prove in the court.
Yeah, okay.
So long as you have that, you will prove.
Eh? I'm ready.
You are ready.
Tafadhali tuketi chini.
Tutaenda walai bro, hebu nisaidie hata wewe. Wewe hii maneno unaweza nisaidia aje hata wewe?
Kaa chini. Kaa chini nitakusaidia.
Mtu alikuja kuniletea vitu yenye si hata yangu. Maneno hata sijui.
Kabla hajafika kuongea kwenye na mali.
No.
Just imagine my brother.
No.
Can I ask you a question?
Ask me question. I'm ready.
You are supposed to at least respect your kid.
I respect him. Even if you are backing him.
Ni kama wewe pia uko pande yake.
No, mimi I'm trying to be
Mbona hutaki kunielewa? I thought you are neutral. Why usiutuangalize tuongee ukuwe neutral pande hizo zote.
Yes, that's what I want. Okay, nikuulize.
Sasa wewe mbona unamrudia? Mimi nakwambia huyu mtoto sio wangu. Mbona unisikizi? Wewe unataka kusikiza pande yake. Kwani amekuonga? Ah, mimi sitaki maneno yake. Hivyo ndio nimekuambia sitaki. Huyu mtoto sio wangu wenye unaniambia nihurumie mtoto. Nimhurumie mtoto mwenye sio wangu.
Kana mtoto shwari, acha kukaa na mtoto.
Nimhurumie aje wewe? Judy, hatukuzaa na wewe mtoto.
Mhurumie, mtoto ni wako. Tulizana wewe, hata kama ni DNA tutaenda.
Wewe lini? Nani anajua tulizaa na wewe?
Hata kama ni DNA I'm ready.
Ah, nani anajua mtulizaa na wewe?
Hata kama ni DNA I'm ready.
Niko na mandugu zangu, niko na makazi wa masisters wangu, hawajui tulizaa na wewe mtoto.
Sawa, sikubali DNA, kubali DNA.
Hata tayari wanajua mimi, hata wanajua Charles hana mtoto.
Kubali DNA.
Ajui, hawajui ODHIAMBO hana mtoto hata kidogo maishani mwake.
Kubali DNA. Kubali DNA utaenda.
Hawajui ODHIAMBO hawezi zaa maishani mwake.
Kubali DNA yako hapa ataenda.
Sasa wewe unanisema ati mimi ni mtoto.
Unazaa, unazaa, unajuaje kama ulikuwa unajuaje kama ulikuwa na hii mayai moja?
Mimi niko impotent. I'm impotent in my life. Even I need a doctor who can manage to treat me.
Unajuaje kama ulikuwa na hii mayai moja?
Bro, mbona unajilaani bure?
Si mimi
Si
Eh,
nakwambia ni ukweli.
mbona unajilaani?
I'm impotent wallahi.
Okay, nikuulize.
unajilaani tu bure.
By any chance, huyo mtoto ambaye unasema si wako, Mwenyezi Mungu amjalie akuwe sawa.
No.
Will you still need him in your life?
Yeah.
Swear. I want you to swear.
Nitamuita na I swear I don't know this child.
Ni sawa.
Huh?
Mimi I'm asking you a very simple question.
How do you want me to say the truth?
I want to ask you, I want you to swear.
Ask me question.
Sijui kama kuna Biblia hapa.
How do you want me to swear?
Nakuuliza. Haya, huyo mtoto.
Yeah, swear.
Na Biblia ya nini?
Hmm?
Lazima uswear kama mtoto ni wako.
Biblia nabeba ya nini? I swear for what?
Na hata hiyo DNA tunafaa tuende.
Nabeba Biblia ya nini?
Eh?
Eh?
Tuzikane huyu mtoto na huwezi jua mtoto mahali penye mtoto nao.
Hakuna mahali tunaenda na wewe. Si tuliwachana kama tuna mtoto. Eh?
Because huyu mtoto mimi ninajua na ninajua Mungu atamponya.
Hakuna mahali. Ah, Mungu amponye tu. Na mimi simjui.
Atamponya. Huyu lazima atapona.
Mimi sijui maneno yenu. Hata akimponya mimi sijui maneno yenu.
Imani yangu huyu mtoto atapona. Huyu mtoto atapona na ninajua huyu mtoto atapona.
Wallahi mimi sijui. Wewe enda mahali unaweza enda, enda kwa uganga kama unataka kuenda. Si mlituita sisi ni wachawi.
Mimi sitaki
Mimi maneno yenu sitaki. Kama mnataka muende kwa uchawi hiyo yenu. Hiyo uchawi mliniita mimi ni mganga. Si mliniita nyinyi, mliniita majayo.
sijasema mganga Mbona unakataa twende DNA?
Si mliniita mchawi. Enda kwa mganga ama daktari yenu. Ah, yote hata Mungu wenu mnaomba.
Mbona hutaki twende DNA?
Enda muombe huyo Mungu wenu.
Mbona hutaki twende DNA?
Mimi nataka sitaki DNA.
Mbona unakana kabisa?
Ah, endeni kwa uchawi wenu mliniita mimi ni mchawi.
Bro, suketi chini.
Sasa nyinyi kama ndio mlogi, sitaki maneno ya hao watu.
Hakuna mtu alikuita mchawi wewe.
Mimi sitaki maneno ya hao watu. Mimi
Bro, suketi chini.
Hakuna mtu alikuita mchawi.
enda na hao watu wako huko. Waende kwa mganga mwenye anaweza mtibu.
Bro, suketi
Mimi
Sasa
chini tuweze kuongea.
sitaki maneno yao.
kwa Mganga na mtoto ni wako unaniacha aje hapa?
Nikae kwa nini? Mimi sitaki hapo.
Kwa nini
Sitaki maneno yenu.
Bro.
unaniacha na huyu mtoto?
Mimi endeni huko. Mimi sitaki maneno yenu nyinyi. Ah, mnanisumbua aje nyinyi?
Bro.
Ah. Bwana bro, me I don't know the issue of these people. Sitaki maneno yenu.
Eh, sasa Jayden tulia tu.
Yani somebody can't even have humanity kuona mtoto ako yali, Jayden ako yali, alafu that's the way a man can behave. The funny thing, not a person from outside, the person who alimzaa huyo mtoto. Cut your camera, bro.
Ni baba yake tu.
Hmm?
Ni baba yake kabisa, I'm 100%. Hata akikubali tuende DNA, hakuna kitu naficha.
Cut your camera, bro. I'll see what to do.